Asanteni sana, naomba tukae. CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Vijana mpo? Hapo vipi? Hapo vipi? Na wazee wenzangu mpo?
Tupo.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Ndugu mwenyekiti pamoja na vijana wa CCM wilaya hii ambaye ndio mwenyeji wa sherehe hizi pamoja na kamati yako ya utekelezaji wa umoja wa vijana, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Mtinko pamoja na kamati yako ya siasa uliopo hapa leo, ndugu mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wa serikali waliopo hapa wa kata ya Mtinko, wazee wangu wa kata ya Mtinko, viongozi wa vijiji vyetu mliopata bahati ya kuwepo hapa, na viongozi wa kata jirani, wana CCM wenzangu, wapenzi na wakereketo wa chama chetu CCM oye! Mama Samia oye! Ndugu mwenyekiti pamoja na vijana wa CCM, tasema maneno machache kwa ufupi ili niruhusu watu wakaendelea na shughuli kulingana na kipindi tulicho nacho. Cha kwanza kabisa, naomba nilete salamu za katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya na baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa ambao hawakuja hapa leo. Wanawasalimu wana Mtinko kwa tarafa yenu yote, lakini pia akiwatakia sherehe ya maadhimisho ya kilele cha kuzaliwa kwa CCM au maadhimisho ya CCM kwa upande wa jumuiya yenu. Pokeeni salamu hizo. Salamu nyingine ni ya Mheshimiwa mbunge Ighondo. Mheshimiwa mbunge yuko bungeni na mwenza wake Mama Aisha Rozi Matembe wanaendelea na shughuli za vikao vya kamati za bunge. Wanajua kinachoendelea ndani ya jimbo lao ambayo ndio nyumbani. Wametuma salamu nyingi kwenu wakiwatakia kila laheri na baraka za Mungu katika sherehe za mwaka huu za CCM kutimiza miaka 46. Pokeeni salamu hizo tafadhali. Hawa ni watu muhimu ambao tunashirikiana nao kuendesha chama chetu, lakini pia kuongoza wilaya yetu. Salamu nyingine na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, Mama Martha Mlata, ambaye na yeye anajua kinachoendelea ndani ya mkoa wake, pamoja na katibu wake wa mkoa ndugu yetu Lucia Shehe. Wanawapongezeni wanamtiko kwa kuwa leo mnafanya sherehe za umoja wa vijana wa CCM kuadhimisha miaka 46 ya chama chetu kuzaliwa. Pokeeni salamu hizo tafadhali. Baada ya salamu za viongozi wenzangu wa ngazi ya juu na wale wa ngazi ya wilaya, nishuke sasa kutoa shukrani za pekee kwa Mungu wangu ambaye pia ni Mungu wenu. Huyu Mungu amefanya muujiza sana. Mwaka jana ametuvusha salama. 2022 sisi hatujavuka salama kwa sababu tu wazuri sana, kwamba tunapendeza sana Mungu. Ni neema tu. Mungu amekubali, wengine tupo kama tulivyo hapa, lakini wengine hawapo. Watu mashuhuri wameondoka, viongozi wameondoka, wanachama wa kawaida wameondoka, wazee na watu wa umri mbalimbali, lakini Mungu sisi ametunusuru, tunakutana. Wengine wanaendelea na shughuli za kilimo, wengine wanaendelea na mnada huko na kwingine. Natumia nafasi hii kwa niaba yenu pia kumshukuru sana Mungu kutuvusha salama, na leo hii ametujalia tukutane hapa kuadhimisha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Mtinko kupitia umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Oye!
Mheshimiwa mwenye vijana wa kata hii na mwenyekiti wa kata hii wa Chama cha Mapinduzi, na ndugu vijana mnaoniangalia, sisi na mwenzangu Mang'ola, mjumbe wa kamati ya siasa na katibu mwenezi itikadi na siasa wilaya hii, na Comrade Haruna, katibu wa Mheshimiwa mbunge, tunaiwakilisha ofisi ya chama wilaya. Wabunge, madiwani wote tulikuwa nao kwenye baraza la madiwani, lakini kwa sababu ya shughuli nyingi ambazo watu wanafanya tumeachana nao, wameenda kwenye shughuli zingine. Sisi tunawawakilisha na tumekuja kwa sababu tumepata mwaliko wenu. Nialika mimi sasa, ningekuwa mtu wa ajabu nije peke yangu kama jini, alafu sina watu wanaoambatana na mimi. Ni ajabu sana, hamna ofisi ya namna hiyo. Sasa naomba niwashukuru kwanza kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwa sherehe hii za Umoja wa Vijana wa CCM. Lakini pili niwashukuru kwa sababu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana na kamati yako ya utekelezaji mmekuwa makini na mmeandaa vitu kwa mujibu wa ratiba mlionisomea hapa vizuri, na kwa kweli macho yangu tangu nilipoingia mmenipokea vizuri, alafu tumepanda miti, alafu tumekagua mradi wa majengo ya mradi wa kuimarisha chama katika vibanda vyetu 10, kimoja kimeanza kufanya kazi, na nimeingia hapa mmenipokea kwa kishindo. Achilia mbali mliponipokea pale nilipoingia katika kukatisha kuacha barabara kuu kuingia kuja kwenu kwenye uwanja wa ofisi za CCM. Hii inaonyesha mwenyekiti wa chama wa kata na kamati yake ya siasa na mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata na kamati yake ya utekelezaji na wewe na kamati yako ya siasa mlijipanga kutupokea na mnafanya heshima ya chama ionekane. Hongereni sana kwa maandalizi mazuri. Nimeona viburudani safi vya kina mama, wameonyesha utamaduni wao, wametabasamu, lakini wamemaliza hotuba yangu, wameongea maneno mazito kwenye ngoma zao, kwenye nyimbo zao. Akina mama na akina baba mliopita katika kutuonyesha burudani zenu, Chama cha Mapinduzi wilaya tunajivunia sana kuwa na watu wa namna hii. Hongereni sana, mko vizuri na Mungu awabariki sana. Chama ni watu, na watu hawatulii mahala kama hawana burudani, hawana wasanii kama msanii yule alipokuja kupita hapa, vijana yule. Hongereni sana kwa usanii na kuonyesha dhana ya utamaduni wa nyumbani kwetu, lakini kwa kweli kwa kupitia utamaduni wenu mnawavuta watu wasikilize habari za chama chetu. Hongereni, nimeridhika na burudani mlizopitisha mbele yangu. Asanteni sana. Lakini vikundi vilikuwa vingapi?
Viwili.
Vikundi viwili, sio? Tii wazee, na ukipata baraka za mzee umepata nyota ya kubariki mambo yako yananyooka. Na vijana wengine katika familia zetu na katika nchi yetu wamekosa radhi ya wazazi kukukosa utii, na kwa hali hiyo mambo yao kila wanachofanya anasema mimi kwa nini sifanikiwi? Hoja wewe mwenyewe ndio mchawi, umejiloga mwenyewe. Kwa nini? Uheshimu wazazi wako. Na kwa upande wenu vijana, leo ndio mnaadhimisha kuzaliwa kwa chama chenu na ambayo ni chama chetu, na ninyi ndio vijana wa CCM. Nafurahi kwa haya mlioonyesha na kuyafanya hapa mbele yangu, lakini naomba niseme maadhimisho ya mwaka huu yana ujumbe ufuatao. Kwanza, tunatakiwa vijana na jumuiya zote kwa ujumla na Chama cha Mapinduzi kwenyewe tuendeshe mafunzo ya kuelimishana juu ya wajibu wa wanachama wetu, wajibu wa uongozi wetu ndani ya chama na jumuiya, na wajibu wetu kwa taifa letu, wajibu wetu kwa chama chetu. Kuna watu wanaingia katika chama ama katika jumuiya, au watu wanaingia katika uongozi wa chama ama jumuiya. Bahati mbaya sana, baadhi yao wachache wanapokuwa umeingia kwenye nafasi au umeingia kwenye chama au kwenye jumuiya, Hawajui wako pale wanatakiwa wafanye nini. Ndio maana tunasema lazima mafunzo yatolewe. Wanachama wakumbushwe wajibu wao, viongozi tukumbushane wajibu wetu, halafu tudumishe umoja, tudumishe mshikamano. Na moja wajibu mkubwa ni kuendesha vikao vya chama na vikao vya jumuiya. Jenga chama kwa kulipa ada na kushiriki michango ya wajibu kwa kusaidia chama ama jumuiya. Kwa upande wenu ninyi vijana, ninyi wajibu wenu namba moja mkubwa, vijana wa umoja wa CCM wanatakiwa waunganishe vijana wote walio wana CCM na wasio wana CCM, wawe kitu kimoja, wajitambue wana wajibu gani kwa nchi yao na wana wajibu gani kwa taifa lao, kwa serikali yao na chama chao, chama kinachotawala. Vijana mkijitambua hivyo, mtasaidia sana nchi, mtasaidia sana chama, mtasaidia sana jumuiya. Vijana wa CCM hatutakiwi kuwa watu wa kumangamanga. Vijana wa CCM hatutakiwi kuwa kama vibaka. Vijana wa CCM hatutakiwi kuwa kama mamluki. Vijana wa CCM hatutakiwi kuwa watu vipepe wanaopelekwa na kila aina ya upepo. Vijana wa CCM, chama tawala, chama kikubwa kiliokomboa nchi hii, hawatakiwi kuwa watu wa kutiliwa mashaka. Lazima kijana wa CCM awe ni mtoto anayeaminika ndani ya familia yao, lakini pia ndani ya kitongoji ama ubalozi na mtaa na kijiji au tawi anakoishi, ndani ya kata yake, ndani ya wilaya yake. Anaaminiwa kwa tabia yake, vitendo vyake na maisha yake. Unakuwaje kijana wa chama kikubwa namna hii, alafu unakuwa mtu wa kumangamanga? Ni sawa na nini? Ni sawa na mtu yeyote akimwona mtoto wa tajiri anaombaomba mtaani, anashangaa shangaa kwenye magenge ya wasio na hili wala lile. Watu wanashangaa, wanajiuliza, "Omomo walio na ntuniyo khwena naruki musonoko sena sena kuno hangakolomba hangakolage uyo uyo natuni mwana uyo kariwendo wenamba woli bogigeyo uruki." Si maneno nachokisema? Vijana mpo? Tupo. Vijana mpo? Tupo. Vijana mpo? Tupo. Hivi ndivyo mnavyotakiwa muonekane. Mimi binafsi mwenyekiti wenu wa CCM wa wilaya sitarajii kabisa katika kata yoyote ndani ya wilaya yetu, ndani ya tawi letu lolote katika matawi 153, sitaki kuona kijana wa CCM anayemangamanga mtaani.